Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ikhwati alkiram, ndugu zangu katika iman, awali ya yote tunamshukuru Allah jalla shanu wa kutupa umri, afya, lakini zaidi kutupa wakati huu wa kuweza kuendelea na mada yetu, maudhui yetu ambayo tulishakwisha kuianza katika ujumbe wa kwanza, ujumbe uliopita, tukiwaelezea baadhi ya masahaba ambao walikuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikuwa sambamba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuipeleka dini ya Allah mbele, kuilingania imani ya Kiislamu kusonga mbele wakati ule. Hivyo biidhnihi taala, kwa kutaka kwake Mwenyezi Mungu jalla shanu, katika ujumbe huu pia tunakwenda kumzungumzia Salman al-Farisi, huyu sahabiyu jalil ambaye akiitwa Salman al-Farisi. Huyu ndugu katika imani alikuwa ndiyo mshauri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Khandaq. Ma adraka ma ghazwat Khandaq, vita ambavyo vilikuwa na idadi ya makafiri waliokuwa wengi kwelikweli, kwa sababu hawakuwa ni Makuraishi tu, bali walikuwa katika makabila tofauti tofauti, watu walikuwa wakiishi Makka. Hawa maadui wa Mtume sallam wakifika takriban idadi ya watu 24,000 mukatala 24,000 wapiganaji, Mtume akiwa na idadi ya maswahaba wadogo kwelikweli wakati ule, na kama alivyopiga picha Mwenyezi Mungu katika kauli yake, jaukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaghatil absar wa balaghatil qulubul hanajir wa tadhununa billahi dhununa. Hii ni picha kutokana na wingi wa idadi walikuwa nao makafiri katika vita hivi vya Khandaq. Sasa katika hali kama hii, Salman al-Farisi anatoa ushauri kwa Mtume Muhammad sallama kwamba wapate kuchimba mashimo katika hupa za vita. Sasa katika hali kama hii, Salman al-Farisi anakuwa ni mtu mwokozi, ni mwenye kuchangia nusra ya Uislamu katika hali kama hii, idadi ya watu makafiri kama hawa, na ndipo hapo ikaitwa vita vya Khandaq katika tarehe ya Kiislamu, katika sira. Tayib, huyu Salman al-Farisi ndugu zangu ndiye ambaye aliyoshuhudia bishara za siri za ghaibu ambazo akazishuhudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vita hivyo hivyo vya Khandaq. Mtume anachimba shimo, anapiga jiwe linatoa nuru, anamwadhimisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala, Allahu akbar, u'titu mafatiha farisa wa laqad adaa li minha qusur al-hayra wa madaina kisra wa inna ummati zahiratun, ambaye nuru napata kuiona mimi inang'ara katika nchi ya Farisi hiyo na nchi ya Kisra. Lakini anapiga ya pili, Mtume anaona vile vile pia anamwadhimisha Allah, anasema Allahu akbar, utitu mafatiha rum wa laqad adaa li minha qusura al-hamra wa inna ummati dhahiratun alaiha. Anaona nuru pia inapata kufika katika nchi hiyo ya Rum, nuru ya Kiislamu. Ndugu zangu, katika bishara zote hizi Salman al-Farisi yuko pembezoni mwa Mtume anashuhudia, na ndipo hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huyu Salman al-Farisi akapewa taufiki na Mwenyezi Mungu, akapata kufika muda huo ambao Uislamu ulipata kufika katika nchi hizo, ukafika Misra, ukafika Iraki, ukafika Suria, ukafika Sanaa. Uislamu muda ule Salman al-Farisi akiwa ni mwenye kuwepo katika wakati ule. Tayib, sasa huyu Salman al-Farisi ndugu zangu Waislamu ndio ambayo tunataka tufahamu vipi ametoka kuacha dini yake Fursi, hii dini ambayo ya kuabudiwa alikuwa akiabudia watu wake mioto. Vipi kaacha dini yake akaingia katika umasihi unasara? Lakini vipi akaacha unasara akaingia katika Uislamu? Tayib, lakini vipi huyu Salman al-Farisi akawa ni mwenye kuacha watu wake, familia yake, pamoja na utajiri uliokuwepo katika familia yake tu kutafuta usahihi wa akili yake na roho yake, kutafuta dini ya usahihi ya ukweli. Lakini huyu Salman vipi akawa ni mtumwa, ndugu zangu? Lakini huyu Salman Farisi vipi akakutana na Mtume sallama hatimaye kuingia katika Uislamu? Tayib, hapa ndipo ambapo tunataka tuwe na usikilizaji, lakini na kuchukua mafunzo mengi mengi katika history au maelezo kuhusiana na sahaba huyu Salman Farisi. Anasema mwenyewe katika maelezo yake, kuntu rajula min ahli Asbihan min qaryati yuqalu laha Jib. Anasema nilikuwa ni mtu miongoni mwa watu hao wa Asbihan katika kijiji hicho cha Jib, nchi ya Farsi. Sasa kama alivyokuwa anaelezea kwamba mzee wake yeye alikuwa ni miongoni mwa watu wenye sharafu katika nchi ile, Hasa katika upande wa kuabudu. Siku moja anamtuma mwanaye huyu, anatumwa Salman Farisi na mzee wake, ambia akalete kitu fulani sehemu fulani. Sasa katika kwenda kwake njiani anapata kuona watu wanaabudu, ya kutizama hivi, anapendezeshwa na ibada ya wale watu. Kuja kuuliza hivi, anaambiwa ni manasara wale. Tayib, akapoteza muda wake wote kule. Mzee wake anatuma mtu kuja kumtafuta, hakumpata. Siku ya pili anarudia kwa mzee wake, anamwambia baba, nimekutana mimi na watu wanaabudu vizuri kabisa, nikapendezeshwa na ibada yao. Baba yake akamzuia, akamweka lugha, akawa hakuna kutoka tena Salman Farisi. Hivyo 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 katika maisha yale akapata kukutana, akapata kutembelewa na mmoja miongoni mwa wale watu wa Kinasara, akamweleza bana, hivi asili ya dini yenu ni wapi? Akamwambia Sham. Akamwambia basi kama kuna kafila yote, usafiri wote unapofika huko kuelekea huko Sham, basi nieleze ili nipate na mimi kujiokoa katika mikono ya mzee. Kweli katokea usafiri ukawepo, ukapatikana, wakamweleza. Ndipo hapo Salman al-Farisi akatoroka, akatoka katika familia yake kukimbia katika nchi hiyo ya Sham. Huko ndipo akakutana na askofu huyo, askofu ambaye alikuwa ni mdhulumuji, mlaji wa sadaka za waumini wake na kadhalika, kama alivyokuwa akieleza Salman Farisi mwenyewe. Kwa hivyo akapata kuvumilia pamoja na tabia mbaya za yule askofu, mpaka ikafikia hatua askofu akafariki pia, akafa. Akaja mwingine wa pili ambaye atachukua nafasi ya yule mwingine. Sasa huyo wa pili akawa na tabia nzuri, alhamdulillah, akapata kuishi naye vizuri, akapendezesha na tabia zake pamoja kuwa ni Nasara, naye ikafikia hatua naye akafariki. Ndipo hapo sasa akamwambia ila man tusini Salman Farisi kabla mauti huyo wa pili askofu akamwambia, akamuuliza kwa nani tena unaelekeza sasa nipate kuelekea huko? Akamwambia nitakuelekeza kwa mtu ambaye anapatikana katika nchi ya Rum. Ndipo hapo Salman Farisi baada ya kufa yule askofu wa pili pia akaelekea katika nchi hiyo ya Rum. Huko pia akamkuta askofu ambaye naye alikuwa ni ana tabia nzuri, akaishi naye vizuri huko, akapata maisha, akapata mifugo, akapata mali tofauti tofauti. Ndipo hapo naye huyo askofu tena watatu alikuwa akiishi naye huko Rum, akafariki naye akatoka katika ulimwengu. Ndipo hapo kabla ya kutoka katika ulimwengu Salman Farisi, kama ilivyo swali lake, ila man tusini bi, nani unanihusia mimi nielekee kwake kwangu nani? Akamwambia ya bunayya, kijana, ma arifu ahada ala mithli ma kunna alayhi amuruka an ta'tiya, sina mmoja kati ya hao watu nawafahamu, labda nikuelekeze umwelekee, isipokuwa kuna bishara za nabii ambaye atatumwa katika zama hizi katika nchi ambayo kuna mitende, akikusudia Madina na Makka. Kwa hivyo ukiweza kuelekea huko basi elekea kijana wangu. Salman Farisi alhamdulillah akapata kuuza mali zake alichonacho chote, akakutana na kafila usafiri unaelekea huko Madina. Kawaambia bana, mimi nahitaji kufika huko, kawapa gharama mali zake. Lakini kufika njiani huko Madina, wale watu wakamgeuka, wakamfanya kuwa ni mtumwa, wakamuuza. Ndipo hapo Salman Farisi, ikhwan, ndugu zangu, akanunuliwa na huyu bwana Yahudi ambaye anatoka katika kabila la Bani Quraidha. Ndipo hapo Salmani pia akawa ni mlimaji na mfanyakazi wa mashambani kadha. Sasa katika siku moja wanafanya kazi shambani, ami wa huyu Yahudi Bani Quraidha anafika, anamueleza mwenzake kwamba kuna habari ya mtu ambaye anajifanya ni nabii, anadai kwamba ni nabii katika watu ambao tunaishi nao. Sasa ile taarifa akawa anaisikiliza kwa mbali Salman al-Farisi, akapata kuzoea kidogo, tashwishi kidogo na nini, ili asikilize vizuri, na bila kusahau kwamba hilo ni swala ambalo limfanya yeye aje kule. Kwa hivyo kusogea, akakaribiwa na sayyid wake, kiongozi wake aliyomwajiri, akampiga makofi, akawa amejitenga Salman Farisi, lakini katika moyo wake kikabakia kitu. Ndipo hapo sasa ilipofika asubuhi, akaandaa chakula vizuri na kadhalika, akaelekea mtaani. Kwa hivyo mtaani akaona watu wamekaa katika sehemu fulani hivi wametulia. Ndipo hapo akafika, akauliza, akawaambia, mnaonekana ni watu kama wapita njia, lakini ni watu ambao mpo katika hali nzuri. Kwa hivyo mimi nina sadaka ambayo nimeiandaa kwa ajili ya kupata tuheri na kufanya ukarimu. Kwa hivyo hii sadaka mtapata. Mtume Muhammad sallama bila kufahamu yule Salman Farisi kwamba yule ni mtume, akawaambia kulu, maswahaba wake kwamba kulu wadhkurullah wa kulu bismillah, Kuleni kuleni, na mumtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ile hali yule Salman al-Farisi alipoona vile akasema katika nafsi yake, hadhihi wallahu wahida innahu la yakulu sadaqa. Hapa takurejesheni nyuma kidogo. Akasema wallahi, hii ni alama ya kwanza na hakika yeye hali sadaka. Kwa nini nitakurejesheni nyuma? Nakusudia kwamba yule askofu wa mwisho ambaye alimwambia de Madina alipata kumwambia huyo nabii ambaye atatumwa atakuwa na alama ambazo hazifichiki, la takhfa fahuwa la yakulu sadaqa. Alama ya kwanza hali sadaka, ya pili la yakbalu hadia, anakubali zawadi, anakubali, anachukua. Ama ya tatu baina katafai khatam nubuwa, katika mabega yake huyo nabii atakuwa na alama ya utume, ana alama ya utume. Kwa hivyo hizi alama tatu alizopewa ndizo ambazo anazifanyia kazi sasa hivi. Kwa hivyo kuona Mtume Muhammad sallam hashiriki na maswahaba wake katika ile swadaka, akasema katika nafsi yake, hadhihi wallah wahida, hii ni alama ya kwanza, innahu la yakulu sadaka, hali sadaka. Tayib, siku ya pili pia anarejea katika hali kama anawaambia, maana leo nimekuja mimi na zawadi, chukueni hii chakula. Ndipo hapo Mtume sallam ambaye kulu bismillah, Mtume akamwambia maswahaba kuleni, kisha akashirikiana nao katika kula ile zawadi. Katika nafsi yake Salman al-Farisi anasema hadhihi wallahu thaniya, hii ni ya pili, alama ya pili, innahu yakulu hadiya, hakika anakula zawadi. Tayib, masiku yakaenda, ndipo hapo katika kuhudhuria janaza anakuta katika hali ya kuhudhuria jeneza, kusindikiza mauti, Mtume wa salama yupo na akibeba. Tayib, kutizama, kuchunguza, anaona alama ya utume kwa katika mabega ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu Salman al-Farisi ndugu zangu, ndipo hapo akaanguka chini na kutoka machozi kwa uchungu mkubwa kutokana na alichokuwa akitafuta. Kisha akaelekea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akishahidilia, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Akaingia katika Uislamu Salman al-Farisi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaeleza maswahaba wake wamsaidie katika kumtoa katika utumwa. Alhamdulillah, akatolewa katika utumwa, akakombolewa katika, akawa ni huru na akawa katika dini ya Kiislamu tangu muda ule. Na ndivyo hapo, ndugu zangu katika imani, tutambue kwamba ukiwa na nia basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa kutokana na hiyo nia. Basi kwa nia, ndugu zangu, pana njia. Na tujipe, tufahamu, si tujipe, tufahamu, bali hii ni kanuni ambayo ipo katika maisha kwamba ili vibadilisho vitu ambavyo vipo katika maisha yetu, basi ni lazima kubadilisha kwanza vilivyomo katika nafsi zetu. Au kwa namna nyingine tunasema vitabadilishwa vitu ambavyo tunavyo sisi kutokana na sisi wenyewe, kwamba tunavyokuwa tumezibadilisha nafsi zetu au tumebadilisha yale yaliyopo katika nafsi zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaeleza, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah habadilishi katika yale yaliyopo katika watu kwa watu kadha, isipokuwa mpaka wao wenyewe wawe tayari kuwabadilisha na kuyabadilisha yale yaliyopo katika nafsi zao. Kwa hivyo Salman al-Farisi dhahiri kabisa kwamba alikuwa tayari kutafuta dini ya ukweli, usahihi, akawa amechukua hatua, amefanya juhudi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa taufiki, akapata hiyo nuru ya Uislamu, akawa katika Uislamu. Ndugu zangu katika imani, Salman al-Farisi hadha, huyu Salman al-Farisi alikuwa akiishi na Abi Darda katika nyumba moja. Abu Darda yeye alikuwa ni anafunga, yasumu nahara wa yusalli layl wa yuqumu layl, akiwa alikuwa ni mfungaji mzuri kabisa wa mchana, lakini mswaliji mzuri wa usiku huyu Abu Darda. Tayib, Salman al-Farisi anamtizama siku moja, anamwambia Abu Darda, hivi hufanyi usawa katika ibada zako? Darda akabadilika kidogo, akibadilika akiwa na katika hali ya kumlaumu Salman al-Farisi asema, tamnahni an asuma li rabbi wa usalli lah, hivi unanikataza, unanizuia mimi nisifunge kwa ajili ya Mola wangu na kuswali kwa ajili yake Allah jalla jalla.
Salman al-Farisi akamjibu akasema, inna li ainaika alayka haqqan wa inna li ahlika alayka haqqan, sum wa aftir wa salli wa nam. Ya akhi, macho yako juu yako yana haki, yana haki, lakini pia watu wako wana haki kwako wewe. Kwa hivyo sumu, funga, lakini pia futuru. Tayib, wamekusudia funga kwa wakati maalum, lakini futuru kwa kula kwa wakati maalum, si muda wote ni muone mwana kufunga. Vile vile kama alivyomwambia kwamba swali usiku, lakini pia lala, swali kidogo usiku, lakini pia pata usingizi kupumzisha macho yako. Wajalna laila libas wajalna naumakum subata. Tayib, kwa hivyo habari hii ilivyomfikia Mtume Muhammad sallama, Mtume Muhammad sallama akasema laqad ushbi'a Salman ilma, hakika Salman amepata kushiba ilmu, ameshibishwa ilmu, ana ilmu kwa maana. Tayib, katika mawkifu haya ndugu zangu katika imani, tuko wapi sisi mfano wa huyo Salman al-Farisi? Tuko wapi? Vipi tu hatutaki kuchukua mfano wa sahaba huyu, kwamba tujitahidi na sisi katika kutafuta ilmu, tujitahidi na sisi kuangalia wapi tuweze kushibisha nyoyo zetu ilmu, vipi tuweze kusonga mbele kielimu. Wako wapi ndugu zangu katika sisi mfano wa huyu Salman Farisi? Huyu Salman al-Farisi ndugu zangu katika imani ndiyo ambao maswahaba wanajifakharisha na yeye. Katika vita vya Khandaq wanasimama maswahaba na baadhi yao wanasema yaquluna Salman minna, Salman huyu ni miongoni mwa sisi. Muhajiruna wanasema hivyo. Wanakuja al-Ansar nao wanasema yaquluna bal Salman minna, Salman miongoni mwetu sisi watu wa Ansar. Huna katika hali kama hii Mtume wa sallam anasimama anaita na kusema Salmanu minna ahlul baiti, Salman miongoni mwa sisi watu wa Mtume Muhammad sallam, ni miongoni mwa watu wa Mtume Muhammad sallam, ahlul baiti sallallahu alaihi wasallam. Tuko wapi sisi ndugu zangu? Vipi hatutaki kuwa mfano wa Salman al-Farisi? Nani leo hii anajifakharisha kwa sisi kwa chochote kile? Nani zaidi ya kuwa tunapewa matusi, tunalaaniwa, watu wanakarahika kutuona kwetu, kutusikia kwetu na kadhalika. Sasa tuko wapi sisi mfano kutokana na mfano wa huyu? Kwa nini tusiwe kama Salman Farisi? Kwa nini na sisi tusijiweke kwa sahaba huyu Salman Farisi? Tuko wapi ndugu zangu? Salman Farisi huyu ndugu zangu katika imani ndiye ambaye anapewa mshahara dirhamu 4, anatoa zote tatu sadaka, anabaki na moja, anaifanyia biashara. Bata kala min amali yadi bata mafu, anaifanyia biashara dinari moja, kisha anapata faida ya dinari 3. Moja anatoa sadaka, moja anatoa kwa ajili ya watu wake, alafu moja ile anazidi kuendelea katika biashara yake. Zuhudi ya akhi. Huyu ni Salman al-Farisi. Nani miongoni mwetu anaweza kuthubutu kufanya kitu kama hicho? Na kwa vile tunavyopenda amani, ndugu zangu katika imani, nani miongoni mwetu, nani atakuwa tayari kuwa mfano wa Salman al-Farisi huyu ambaye tunamzungumza? Ikhwati fillah, ya ummata Muhammad, ya sharaf al-insaniya fi kulli usurina muwatini, hiyo yuko wapi miongoni mwetu mfano wa huyu Salman al-Farisi? Nani huyo? Nani huyo atajisema, atatoka mbele na kusema kwamba ana sharafu ya mfano huyo Salman al-Farisi? Nani ndugu zangu? Hivyo tujaribu kujifunza kutokana na mawaki hizi ambazo tunazipata kwa sahaba huyu Salman al-Farisi. Ikhwati, tunamalizia katika maukifu yake ya kufa, kuaga umauti Salman al-Farisi huyu, ndipo hapo anahudhuria, anamtembelea Saad bin Abi Waqqas. Katika hali kama hiyo Salman al-Farisi yabki, analia Salman al-Farisi katika kitanda. Saad bin Waqqas yaqulu la ma yubkika ya Aba Abdullah, kitu gani kinakuuliza ya Abdullah? Kitu gani kinakuuliza? Laqad tufiya Rasulullah wa huwa antaradi fa ajabahu Salman. Anamwambia Saad bin Waqqas, kipi kinakuuliza wewe? Amekufa Mtume sallama aliyekuwa yuko radhi na wewe, kipi kinakuuliza? Anamwambia wallah Salman Farisi anamwambia Bakasi, wallah ma abki jiz'an min al-maut wala hirsan ala, silii mimi labda kwa uovu mauti au uchungu wa mauti, au labda kwa kuwa na hirsi kupupia dunia, kuitamani dunia, la hasha, hakuna. Walakin Rasul sallama ahda ilaina ahda faqal yakun haddu ahadikum min ad-dunya mithla dhati ar-raqib. Lakini Mtume Muhammad sallama ya Sa'd bin Abi Waqqas ametuachia vipi tu, ametueleza namna gani tuwe katika zama zetu, kwamba iwe hadhi ya mmoja wetu katika dunia hii, maisha yake kwa maana ni mfano wa yule mtu ambaye anasafiri aliyekuwa na akiba ndogo katika aliyekuwa na akiba katika safari yake. Hiyo ndio hadhi ambayo nitakuwa tuwe nayo katika maisha yetu ya kidunia. Tayib, kwa maneno yale Saad bin Waqqas anatafakari, kisha anaangalia pembezoni mwa Saad bin Abi Waqqas, kisha anatingisha kichwa. Saad bin Waqqas anatingisha kichwa katika kuona kwamba kuna boflo jifna upande wa boflo pembezoni mwa Salman al-Farisi, kipande cha boflo na madhara na kitu cha kutawadhia tu kuchukua udhu. Sasa kwa nini anashangaa? Anashangaa kwa nini Saad bin Waqqas, kwa nini Salman al-Farisi analia kwamba pembezoni mwake kuna vitu vingi, asawidu kafira, kwamba kuna vitu vingi pembezoni mwake, pembezoni mwa kitanda. Anamaanisha kwamba hakuishi kwamba kuwa tayari na safari ya kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa maneno yale na kwa picha ile aliyoiona Saad bin Waqqas kwa Salman al-Farisi pembezoni mwake, pembezoni mwa kitanda kukuta kuna boflo, kijikate, kipande cha kijikate, mkate, yani kukuta vile vile kuna kichombo cha kutawadhia. Anamwambia Saad bin Waqqas, ya Salman, ya Aba Abdullah, ahida ilaina biahad nakhudhuhu anka. Hivi Mtume sallama kuna kitu ambacho labda kinatoka kutoka kwako, kutokana na kile alichokizungumza Mtume sallama, kwamba kuna vitu vingi pengine, au wewe labda kuchukua hadhi, kuchukua tahadhari katika dunia, hali ya kuwa leo unasafiri, wewe unaelekea kwa Mola wako, hali ya kuwa hujachukua zadi, huna akiba. Basi tu kwa hiji kijikate, kwa hiji kijikate, ya Aba Abdullah, kwa hiji kijikate. Anamwambia Salman al-Farisi, ya Saad, Saad, udhkurullah anka, udhkurullah inda hamika idha hamamta, hebu mtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala endapo tu utapatwa na humumi, matatizo. Wa inda hukmika idha hakamta, lakini katika hukumu yako zama unatoa hukumu, unapohukumu. Wa inda yadi idha qasamta, lakini taje Mwenyezi Mungu, mkumbuke Allah vile vile unapokuwa unagawa, utakapokuwa unagawa au hivyo unapokigawa baina ya watu. Angalia ndugu zangu, haya ni maukifu yakizungumzia zuhud, qinaa, uchamungu, wala ambao uliokuwepo kwa huyu Salman al-Farisi, kwamba huyu ni mtu ambaye hakuishi kwa ajili ya dunia, ni mtu ambaye alijiwekeza kwa ajili ya akhera. Na kama ambavyo tulivyoshuhudia mawakifu zake zote alizopitia zote ni kutafuta usalama wa roho yake, imani salama. Illa man ata Allah biqalbin salim, huyu akaelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyekuwa na moyo wake nyeupe safi salama kabisa. Na hawa ndio watu waliofaulu ndugu zangu katika imani. Sasa tusije kukutwa sisi na hali ambayo haimridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mauti yakawa yanatufikia katika hali kama hiyo. Tutajibu nini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Vipi tutajitetea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tayib, Salman al-Farisi anataka kujitetea kwa Allah Azza wa Jalla, mimi naye nini tutajitetea? Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, ni kujifunza kutokana na kisa cha nabii huyu, sahabi huyu Salman al-Farisi, na kama ndivyo ambavyo ulikuwa mwisho wa maisha yake, amekufa alikuwa ni mzee, na huu ndio mwisho. Anazungumza maneno kama haya kumwambia Saad bin Abi Waqqas kwamba muhimu zaidi ni mtu ajiandae na mauti kabla hajafika, na maisha yake yote yawe ni mfano wa yule ambaye yupo katika safari, kwamba muda wote awe na akiba, Siji kuwa mtu ameghaflika mpaka tena mauti akamkuta aliyekuwa hana lolote ambalo alitanguliza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hivyo tuwe ni miongoni mwa wenye kufaidika na kisa hichi cha sahaba huyu Salman al-Farisi, lakini pia kubadilika endapo tutakuwa kuna mambo tumeona ambayo si yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kujifunza na kuchukua faida kutokana na mambo ambayo tumeona yamepatikana kwa sahaba huyu Salman al-Farisi, na insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia minan nabiyina, miongoni mwa hao insha Allah, wasiddiqina washuhada wasalihin wa hasuna ulaika rafika, katika jannatul naim. Allahumma salli wa sallim ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wallahu musta'an.